Leo hii tarehe 4 Januari 2025, Wakili Deogratias Mahinyila amerejesha fomu hapa katika ofisi za Chadema kanda ya kati zilizopo jijini Dodoma, nafasi ambayo anagombea nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Taifa. Baada ya kurejesha fomu, Wakili Mahinyila amezungumza na wanahabari na kueleza vipaumbele vyake sita ambavyo atakwenda kuvitekeleza iwapo atapewa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana la chama hicho. Na hiki ndicho ambacho kimetokea ndani ya siku ya leo kutokea hapa Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, hii ni Jambo TV.
Ndugu zangu, mimi ninaitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza letu la vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma. Lakini pia mimi kitaaluma ni mwanasheria na wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizo chini yake. Kwa sasa mimi ni mtiania wa nafasi ya uwenyekiti wa BAVICHA, baraza letu la vijana wa Chadema Taifa, ambalo litaenda kuhudumu kwa kipindi cha mwaka 2025 mpaka mwaka 2029 Mungu akipenda, na pengine uchaguzi ukichelewa kidogo basi pengine itakuwa mpaka mwaka 2030. Ndugu zangu, historia yangu ya uongozi iko wazi. Nimekuwa mwanachadema wa muda mrefu, lakini pia nimeshika nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu. Mwaka 2020 nilikuwa mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kata moja iko hapa hapa mkoa wa Dodoma, inaitwa kata ya Berege, ambapo niligombea udiwani mwaka huo na nilishinda uchaguzi ule. Yaliyotokea yakatokea, sikufanikiwa kutangazwa. Lakini pia hata mwaka jana sijakata tamaa, nilikuwa mtiania wa nafasi ya uwenyekiti wa kijiji cha Berege, kijiji changu hicho hicho kilichopo wilaya ya Mpwapwa na mkoa huu wa Dodoma, na kilichotokea kwenye uchaguzi huo mnakifahamu. Ndugu zangu waandishi wa habari, viongozi na wanachama wote mliofika, tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nilitia rasmi nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa baraza letu la vijana wa Chadema Taifa, yani BAVICHA Taifa, na baadaye tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilichukua fomu ya kugombea nafasi hiyo mara baada ya tangazo la uchaguzi ndani ya chama chetu, tangazo lililotolewa na katibu mkuu wetu wa chama John Mnyika kusema kwamba tarehe 16 mwezi wa 12 kwamba sasa dirisha la uchaguzi ndani ya chama taifa limefunguliwa. Na leo ndugu zangu, tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, kwa hatua ya awali tunahitimisha safari hii kwa kurudisha fomu ili kupisha hatua zingine za mchujo kutoka kwa kamati kuu ya chama kama ambavyo taratibu za chama chetu zinatutaka kwamba kabla ya uchaguzi wowote hasa wa ngazi ya taifa ni lazima kamati kuu ya chama ipitie na kuteua wanachama ambao watakuwa na sifa za kugombea nafasi zozote zile au nafasi yoyote ile kitaifa. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu zangu, niwashukuruni sana viongozi wenzangu, na nitumie fursa hii kutambua viongozi wengine wote ambao wameshindwa kufika kwa sababu moja au nyingine, na hasa sababu kubwa, nchi yetu ni kubwa kama mnavyofahamu, nchi yetu ni muungano wa nchi mbili, yaani Zanzibar na Tanzania bara, kwa maana ya Tanganyika. Kuna watu walitamani kufika kutoka Zanzibar, kuna watu walitamani kufika kutoka mikoa mbalimbali kwa maana ya kanda ya kaskazini, mikoa ya Kilimanjaro, mikoa ya Arusha, lakini pia kuna watu kutoka kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza na maeneo mengine yote walitamani kufika. Niwashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Naamini kutokufika kwenu haitatuvunja moyo kwa lolote katika mapambano haya tuliyoamua kuyaanza. Ndugu wanahabari, kwa kifupi, kabla sijaeleza kwa nini nimeamua kugombea nafasi ya uwenyekiti wa BAVICHA Taifa, naomba nielezee changamoto mbalimbali zinazowakumba vijana ndani ya taifa letu. Tukizifahamu changamoto zinazowakumba vijana, itakuwa ni rahisi sana na tutaelewana vizuri Nitakapokuja kueleza kwa nini nimeamua kugombea uwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema Taifa kwa mwaka huu wa 2025 kwenda mwaka 2029. Vijana wa taifa hili wanakumbwa na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza tunaweza kusema ni changamoto ya ajira. Changamoto ya ajira na mitaji kwa vijana. Taifa letu kuna tatizo kubwa sana la ajira. Lakini pia hata kwa wale vijana wachache waliojiajiri, hakuna mazingira bora na wezeshi katika kufanya biashara na shughuli zao. Tukitolea tu mfano, leo nimesindikizwa na ndugu zangu waendesha bodaboda wengi na waendesha bajaji. Mmeamua kujiajiri wenyewe, lakini serikali haijawahi kuwawekeeni mazingira bora na uwezeshi ya kufanya shughuli zenu. Kitu pekee ambacho serikali imekifanya ni kuwapa tu jina zuri kwamba ni maafisa usafirishaji. Hawajawahi kutengeneza utaratibu wa kuwapa bima ya afya au jambo lingine ambalo litafanya kazi hiyo iwe ni kazi salama na ya amani. Lakini pia kwa vijana wachache waliojiajiri, walioajiriwa, kwa vijana wachache walioajiriwa wanapata mishahara hafifu yenye makato mengi na isiyolipwa kwa wakati, na hata wakistaafu mnafahamu shughuli ya kikokotoo. Kwa hiyo pia ni changamoto inayowakumba vijana. Changamoto nyingine ni uminywaji wa haki za kisiasa na kijamii kwa vijana. Tunafahamu namna ya uminywaji wa haki za binadamu kwenye taifa letu. Mnafahamu kutekwa, kuumizwa na kupotezwa na kuuawa kwa vijana mbalimbali, wanaharakati, wanachama wa vyama vya siasa na wasio na vyama vya siasa ndani ya taifa letu. Mnafahamu sasa hivi viongozi wenzetu na vijana wenzetu wakina Dionis Kipanya, mnamfahamu rafiki yangu Deusdedith Soka, wakina Mbwana Kombo kilichowatokea, wakina Peter Mlai, wakina Sativa, ni watu ambao wamefanyiwa mambo ya hovyo na ajabu ndani ya taifa letu. Hiyo ni changamoto inayowakumba vijana wengi wanaharakati na wanaoisemea kweli kwenye taifa letu. Lakini pia tunayo changamoto nyingine ya kuminywa haki ya kuchagua, kuchaguliwa, kufanya siasa kutokana na kutokuwepo kwa tume huru na katiba bora ya wananchi, mfano chaguzi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Changamoto nyingine ndugu zangu ni tozo, kodi na ushuru uliokithiri katika shughuli mbalimbali wanazozifanya vijana kujiingizia kipato. Taifa letu lina malimbikizo mengi, lina makodi mengi ambayo yanawafanya vijana wasiwe huru. Tunazo changamoto za vijana kukamatwa na polisi, kufunguliwa na makesi wanapofanya shughuli za kiharakati. Tunayo mifumo mibovu ya elimu ndani ya taifa letu, lakini pia tunalo tatizo la soko la ajira nje na ndani ya nchi yetu, tatizo la huduma mbovu za afya, tatizo la kutojielimisha na kujifunza kwa sisi wenyewe vijana. Hiyo nayo ni changamoto ambayo tunapaswa kuifahamu. Tuna tatizo la sisi vijana kuto kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya akili na magonjwa mengine ya afya. Hizi ni changamoto zinazotukumba vijana. Ndugu zangu wanahabari, hakuna sifa yoyote kwa kiongozi kuwa na uwezo mkubwa wa kuelezea changamoto zinazoikumba jamii yake bila kuwa na uwezo wa kuzitatua au kuonesha suluhu ya changamoto hizo au kusema ni kwa nini au nini kinapaswa kifanyike kuzitatua. Kwa hiyo sijasema changamoto hizo ili nionekanike bora. Nimesema changamoto hizo ili muone kwamba tunazifahamu changamoto zinazowakumba vijana, na tukisema suluhu yoyote ya changamoto hizo ni lazima tuonekane kwamba tunafahamu changamoto za vijana. Ni maoni yangu ndugu wanahabari na viongozi wote mliofika hapa, hakuna mtu yoyote iwe kutoka mbinguni au hapa duniani anayeweza kuja kutusaidia kutatua changamoto hizi kama sisi vijana hatutachukua hatua na kutambua wajibu wetu. Ni jukumu letu sisi vijana kuacha uoga, kwani hakuna changamoto niliyosema awali inaweza kutatuliwa kwa sisi vijana kuwa waoga na kunyamaza. Ndugu wanahabari, vipaumbele na dira pamoja na mwelekeo wa BAVICHA ninayoitamani tuwe nayo ili kushiriki kikamilifu kutatua changamoto nilizozitaja hapo awali. Vipaumbele vyangu kwa haraka haraka nitavielezea ni hivi sita vifuatavyo, na tutapata muda mwingi wa kuvielezea tutakapoingia kwenye kampeni. Lakini kwa leo naomba nivielezee kwa kifupi ili tuweze kuelewa Mwelekeo na dira nilionayo na kwa nini nimeamua kugombea nafasi ya uwenyekiti wa baraza letu la vijana taifa kwa mwaka huu. Kipaumbele changu cha kwanza ni lazima, kama tunataka tuwe na BAVICHA imara, ni lazima tuwe na BAVICHA ambayo itaweza kutekeleza majukumu yake kitaasisi. Mimi kama mwenyekiti wa BAVICHA sina eneo lolote nitakalokuwa naongoza kwenye nchi hili ambalo halitakuwa na kiongozi wa BAVICHA. Kipaumbele changu cha kwanza itakuwa ni kuwasikiliza viongozi wenzangu, tupange pamoja. Hakuna kiongozi wa BAVICHA ambaye hayupo eneo lolote kwenye taifa hili. Nikitaka kuwa mwenyekiti bora wa BAVICHA ni lazima niwasikilize ndugu zangu walioko Sumbawanga wanasema nini, ndugu zangu walioko eneo lolote kwenye nchi hii wanasema nini, ili na mimi niweze kuwa na mipango ya kuhakikisha tunakuwa na baraza imara. Ni lazima tuwe na baraza litakalosikilizana na baraza litakalojali maslahi ya watu wote. Mwalimu Nyerere alisema maamuzi yoyote ya kidemokrasia ni lazima yawe zao la mjadala. Sitakuwa kiongozi wa BAVICHA ambaye nitakuwa tunatoka Mikocheni au Ufipa na mambo yangu bila kuwasikiliza wenzangu. Hicho ni kipaumbele changu cha kwanza kabla hatujafanya jambo lolote. Kipaumbele changu cha pili ni BAVICHA kuwa jukwaa la vijana wote Tanzania. Sisi vijana wa Chadema ni lazima tutambue BAVICHA ni jumuiya kubwa ya vijana, ni jukwaa kubwa la vijana kuliko majukwaa yote hapa Tanzania kwa wingi wa wanachama na kwa ukubwa na hadhi yake. Ni lazima tuwe na kazi kubwa ya kuwaunganisha vijana wa Chadema na vijana wasio na chama ili tuwe na nafasi ya kuweza kuzisemea changamoto za vijana kwenye taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka kufanikiwa kwa lolote, lazima BAVICHA tutambue tunapaswa kuunganisha vijana wa Chadema na vijana wasio na vyama na vijana wenye vyama vingine, kwa sababu changamoto za vijana nchi hii zinawakumba vijana wote bila kujali itikadi yao. Uwe kijana wa CCM, uwe kijana wa Chadema, kama hoja ni kuisoma namba, mnaisoma namba wote. Kipaumbele changu cha tatu ni mapambano ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hichi ni kipaumbele changu kikubwa, lakini hatutaweza kufanikiwa kama hatutaunganisha vijana wote wa taifa hili. Chama chetu kimeshasema mwaka huu, no reforms, no election. Sisi kama vijana wa BAVICHA tutaenda kusimama kwa ujasiri mwaka huu kusimamia msimamo huu wa chama na kuhakikisha vuguvugu la mabadiliko ya katiba mpya kwenye taifa letu yanatokea kwa kutekeleza msimamo huu wa chama. Kazi hiyo mimi naiweza kwa sababu mimi ni jasiri, nina uwezo wa kufanya hivyo na historia yangu inajieleza. Lakini pia jambo lingine ambalo nitalipigania kwa nguvu kubwa ni uwakilishi wa kisheria katika vyombo mbalimbali vya kimaamuzi. Ndugu zangu, ili vijana wawe jasiri, nimesema uoga ni dhambi, tusimame kuhesabiwa. Vijana wetu wengi wanaonewa, wanakamatwa, wanafungwa kwa sababu tumekuwa tuna udhaifu mkubwa kama chama na kama wanaharakati katika kuratibu wanasheria na mawakili watakaowatetea vijana kwenye vituo vya polisi na mahakama mbalimbali. Mimi ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ni wakili. Miongoni mwa kipaumbele changu ni kuhakikisha kila mwenyekiti wa BAVICHA mkoa, wilaya na majimbo na wapatia namba za wanasheria na mawakili, wawe wa chama, wawe wapenda haki, wawe mawakili sio wanachama wa Chadema, wawe mawakili kutoka taasisi mbalimbali za haki za binadamu, ili linavyotokea tatizo lolote la kisheria, angalau viongozi wa BAVICHA wawe wana mtu wa kuanza naye kumwambia na kuwapa ushauri. Hiyo itasaidia vijana wa Chadema ndani ya taifa hili kuwa majasiri katika mapambano. Mimi nimekuwa wakili na nimewawakilisha wanachama wa Chadema maeneo mbalimbali. Hakuna mwanachadema anakuwa jasiri kupitiliza anapokuwa na uhakika wa kwamba ana wakili wa kumtetea. Jambo hilo nitalifanya na nilishaanza kulifanya. Kipaumbele changu cha tano ni vyanzo vya mapato na ustahimilivu wa kiuchumi kwa baraza la vijana wa Chadema. Kama tunataka kuwa na BAVICHA huru, BAVICHA inayojitambua na BAVICHA itakayotekeleza majukumu yetu, ni lazima tukishawishi chama chetu kuwepo na mabadiliko ya katiba yetu yatakayoifanya BAVICHA iweze kusimama kiuchumi, kwa maana ya kuwa na mapato yanayojitegemea ya BAVICHA, kwa sababu BAVICHA ni kundi kubwa la vijana. Lakini pia tutahakikisha tunakuwa na miradi na vyanzo vyetu vya mapato ili tuweze kujisimamia wenyewe na tusiwe watumwa katika kusimamia ajenda zetu. Kipaumbele changu cha sita, maelezo mengine ya ajenda hii nimeandika kwenye press yangu, mtayasoma na kuyafahamu na tutaituma kwa Watanzania wote. Kipaumbele changu cha sita Na cha mwisho kwa leo, ni lazima kama tunataka vijana wa Chadema tuwe vijana ambao tunaweza kusimamia ajenda zetu, ni lazima tuwe na mafunzo, semina, midahalo kwa vijana na kuhamasisha vuguvugu la siasa kwa wanafunzi waliopo vyuoni. Nitatilia mkazo kuwepo na mafunzo mbalimbali kwa vijana wa Chadema. Kupitia mafunzo yatafanya tuweze kujitambua, tuweze kujenga hoja vizuri, kwa sababu chama chetu kimejengwa kwenye misingi ya nguvu ya hoja. Kupitia mafunzo tutakuwa viongozi bora, na kupitia mafunzo tutakuwa tuna uwezo wa kushindana na vyama vingine, tutakuwa na uwezo wa kuwashughulikia ma CCM vizuri na hatimaye kufika kwenye Tanzania tunayoitaka. Ndugu zangu, mwisho naomba niseme jambo la muhimu sana na ambalo limekuwa likizunguka linatukabili kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Naomba mnisikilize vizuri nikielekea mwisho. Mara baada ya kuelezea vipaumbele vyangu mahususi ambavyo mimi nimevisema na natamani kuvifanya nikiwa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, naomba niseme mambo ya machache kuhusu uchaguzi mkuu wa chama ngazi ya taifa kwa mwaka 2025. Jambo la kwanza ambalo natamani kulisema, uamuzi wa kumchagua mwenyekiti wa BAVICHA Taifa na kiongozi yoyote wa baraza letu unapaswa ufanyike kwa kuzingatia sera, mipango na maono yake kwa baraza. Tunahitaji mwenyekiti wa BAVICHA anayezifahamu changamoto za vijana, awe jasiri, anayeweza kujisimamia na mwenye fikra huru kwa maslahi ya chama chetu. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwenyekiti wa BAVICHA. Jambo la pili, BAVICHA haihitaji mwenyekiti muoga na kondoo ambaye hataweza kuongoza vijana wa Chadema wenye sifa za simba waliotapakaa Tanzania nzima. Na katika kulipima hili, mgombea achunguzwe kwa historia yake na mambo aliyowahi kuyafanya kwa chama na taifa. Tukamchague mwenyekiti wa BAVICHA atakaye kwenda kulinda hadhi ya baraza la vijana wa Chadema ndani na nje ya nchi. Katika mijadala mbalimbali baina ya vyama mbalimbali, tukajivunie kuwa na mwenyekiti ambaye anaendana na hadhi ya vijana wajanja kabisa na wenye akili timamu wa Chadema. Kwamba tusimchague mwenyekiti wa BAVICHA anayetaka kutembelea upepo wa kiongozi yoyote mkubwa ndani ya chama chetu na anayetaka kuutumia upande wa kundi fulani ndani ya chama linalomuunga mkono mgombea fulani, kwa sababu tukifanywa hivyo tutamchagua mtu mwenye ambaye hana sifa ya kuwa mwenyekiti wa BAVICHA. Ndugu zangu, tukimchagua mwenyekiti wa BAVICHA kwa sababu anamuunga mkono mtu fulani, maana yake tunatengeneza mazingira fulani ya kuwa na wagombea wa ngazi zingine watakaoiongoza BAVICHA. Hiyo ni hatari kwa vijana wa Chadema. Mimi binafsi toka nimetangaza nia yangu ya kugombea mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, sijasema kokote hadharani kwamba nasimama na mgombea gani, na sitaweza kulisema hilo mpaka tarehe 13 siku ya uchaguzi wa BAVICHA. Naombeni mnipime mimi kwa historia yangu na kwa sifa zangu, na mkiona sistahili msinichague. Na siku ambayo sisi vijana wa BAVICHA Taifa tutakosa sifa na tutalipoteza baraza letu, ni siku ambayo tutaanza kuwachagua viongozi wetu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa kwa kuangalia sifa za wanamuunga mkono nani. Kumuunga mkono mtu yoyote haijawahi kuwa sifa ya mtu kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema. Na wasihi sana viongozi wenzangu na wajumbe wa mkutano mkuu wa BAVICHA, tunao uchaguzi mkuu unaokuja. Sio kosa kwa mtu yoyote kumuunga mkono mgombea yoyote, na sio kosa pia kwa mgombea yoyote au kwa mwanachama yoyote wa chama chetu kutokumuunga mgombea yoyote hadharani, kwa sababu mara baada ya uchaguzi huu tunapaswa kuwa wamoja vijana wa Chadema na tufanye kazi kubwa ya kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani. Vidonda tutakavyovipata vya kutukanana, kuvunjiana heshima kwa sababu ya tofauti zetu za kiuchaguzi ndani ya chama, vidonda hivyo vitatufanya tupoteze mwelekeo wa mapambano yetu ya kutaka kuiondoa CCM madarakani. Sitakuwa tayari kuwa kiongozi wa BAVICHA ambaye sitakuwa na moral authority, ambaye sitakuwa na uhalali wa kusimama mbele ya vijana wa Chadema tofauti kwenye taifa hili wenye makundi tofauti. Na naomba ieleweke kwamba msimamo wangu ni haki, Msimamo wangu ni msimamo wa vijana wote wa Chadema taifa hili. Ninaamini vijana wengi wa Chadema msimamo wao ndio msimamo wangu, lakini pia nitaheshimu sana msimamo mwingine wa vijana wengine wa Chadema, kwa sababu nao ni wana Chadema, wana sifa kama tulizonazo wana Chadema wengine. Tusijione kuna mwanachadema wa maana kuliko mwanachadema mwingine. Quality yangu, competence yangu na loyalty yangu kwa chama changu ikawe ni sababu ya kunipima mimi kuwa mwenyekiti wa BAVICHA au nisiwe mwenyekiti wa BAVICHA. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, na naomba kabla sijamaliza tumpe nafasi mwenyekiti wangu wa kanda, dada yangu Devota Minja, aseme neno lolote kwa sisi vijana wake na wagombea kutoka kanda ya kati, na baadaye ikimpendeza anaweza akamkaribisha mjumbe wa kamati kuu naye aseme neno lolote. Nawashukuruni sana.
Ndugu vijana kutoka maeneo mbalimbali, kutoka kanda mbalimbali, kwanza niwapongeze kwa solidarity mlioionyesha katika kanda ya kati. Hii ni heshima kubwa, naomba mjipigie makofi. Wakati mnaingia tulikuwa tuna kikao cha kamati tendaji ya kanda, ni kikao changu cha kwanza tangu nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kanda hii, lakini nikasema tusitishe kwa sababu tunaheshimu viongozi wenzetu ambao wameamua kwa nia ya dhati kijana wetu Mahinyila kutoka kwenye kanda yetu, nia yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuongoza mapambano ya vijana kutafuta uhuru wa kweli, kuhakikisha kwamba taifa hili linaondoka kwenye unyonge wa kukandamizwa na CCM. Kama alivyoeleza mwenyewe, ndugu zangu vijana na wengineo walioko hapa, historia ya kijana huyu inajieleza. Ni kijana ambaye tumempika wenyewe kwenye kanda hii, tumemuona ni jasiri, anajitoa kweli kweli. Hivi karibuni kwenye uchaguzi wetu wa mkoa, vijana wa mkoa wa Dodoma wakamwamini awe mwenyekiti wao, na sisi kanda tukampa baraka, tukamwambia kwa ujasiri alionao na uwezo alionao anaweza si tu kuivusha kanda hii, kuvusha vijana wa taifa hili. Sisi kanda tunamuunga mikono na tunawaomba kanda zingine, muungeni mkono kijana huyo, atakuwa ni msaada kwa taifa hili. Muungeni mkono, ataongoza mapambano kweli kweli ya kuhakikisha tunafika pale tunapopahitaji. Na sisi tutapambana kwa namna yoyote ile, tuhakikishe tunamsindikiza na tunamsaidia malengo yalionayo aweze kuyafikia. Lakini vile vile wakati tuko kwenye kikao hiki, Mheshimiwa Susan Kiwanga, mjumbe wa kamati kuu, dada yangu, naye leo amechukua fomu na tunaye hapa. Ndugu zangu, kanda ya kati sisi hatuna mambo ya, hatuna, tunasema hatuna show, hatuna jambo dogo. Sisi kanda ya kati, ndugu zangu, tunasaga na kukoboa. Sisi ni watu tunaojiamini kwenye mapambano. Tukiingia tumeingia na tunajiamini. Mheshimiwa Susan Kiwanga, dada yangu, alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mlimba, mkoa wa Morogoro. Mbunge wa jimbo 2015 2020. Lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu kwa kundi la wanawake. Tunajua uwezo wake na ujasiri wake. Tunajua namna ambavyo amekuwa akiongoza harakati na mapambano mbalimbali. Kwa hivyo sisi kanda ya kati tunasema tumebarikiwa kwa kuwa na watiania wa kitaifa wanaojiamini, historia zao hazina mashaka. Ninawaomba wakina mama, muungeni mkono Mheshimiwa Susan Kiwanga kokote kule. Ana uwezo, ana uthubutu. Na safari hii tuwaambie CCM wajiandae. Wajiandae kwa sababu mwaka huu tuna watu ambao kwa kweli watatafuta namna nyingine, nguvu nyingine ya kupambana na watu hao. Hawawezi kuangua kwa namna yoyote ile. Tunahitaji viongozi ambao hawatafika bei. Kumbukeni tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Wa kutafuta madiwani na wabunge. Tunahitaji viongozi wa namna hiyo, viongozi ambao watatangulia mbele, watuonyeshe njia, viongozi ambao hawataogopa CCM, viongozi ambao kwenye majukwaa hawatakuwa tayari kukaa chini na kufanya makubaliano na CCM. Na tunao hapa vijana hawa, tunaye mama huyu, tuna uhakika wataongoza mapambano ya kweli bila uoga. Kama aliweza kupambana wakati wa Magufuli siasa zile, na Mahinyila alipambana wakati wa Magufuli siasa zile akiwa ni mgombea wa udiwani kata ya Mpwapwa, kata ya Berege Mpwapwa, tuliona amefungwa, wameingia magerezani watu hawa ndugu zangu wakati wa Magufuli. Tumewapima kwa ujasiri wao, tumewapima kwa uwezo wao. Kwa hiyo sisi kanda ya kati tunapeleka vyuma ambavyo tunajua vitakwenda kupambana kweli kweli.